Msione masalafi hivi hivi, yani wameketi ndio utawazungumza fikiri wanyonge. Si hivyo. Ni kama maji. Ukiyaona waweza kuyadharau baridi hivyo yashika, sio? Lakini akiwa moto yaua. Kwa tuwaambia kabisa tumsione ati wanyonge wa kutambiwa. Masalafi mmekosa mahali. Mmekosa mahali. Ngoja tuanze fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tathkhafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Mmoja akianza kufuatwa hivi, akianza si mmoja, wallahi lillahi darruhum. Nakumbuka hii lazima nihitaji. Allah yajzihim khair al-ikhwa fi Zinjibar. Wallahi maneno nahitaji, jazahumullahu khair, nasal Allah yataqabbala minhum. Ikhwa wale bwana wamemtandika yule kijana. Na mimi nasema ukweli, juzi nilikuwa mgonjwa mimi, sikutoka kusomesha. Nimekaa kuanzia asubuhi nikasema leo nitaka kuwasikia hawa vijana mashekhe wetu wa Zanzibar wasemaje. Naona radi ya kwanza, ya pili. Nimeshindwa kuenuka mpaka adhuhuri, nimesikiza mwanzo mpaka mwisho. Jazahumullahu khair. Mimi sisikizi wa sana, sina time ya kusikiliza durus nini sina, lakini wallahi nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nambashiria wal akh Abu al-Abbas jazakallahu khairan. Nasallallahu yazidahu ilman. Nasallallahu yubarik fihi wa yarzuquhu al-ikhlas fi al-qawl wal-amal. Jazahu Allahu khairan. Wallahi yahitaji ila ta'yid walau bikalima. Yani akh huyu amemfanya yule jamaa aonekane kama muuzaji kahawa. Kikweli nawaambieni. Unajua yule muuzaji kahawa maskini apiga kikoti chake kile, huku atia tangawizi, huku atia sukari, huku atia nini, basi ameonekana hivyo yani. Kelele natahadda na nini baba, taratibu. Kumbe kuna madudu mimi sijawahi kusikia. Sasa sijishughulishi. Lakini yale maradhi yalikuwa khairi. Kiti chini kisikiliza, subhanallah. Athlaju sudurana jazahum Allahu khair wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Wasisi tuwaambia jazakumullahu khairan. Thabbatana Allah wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqah. Kwa mambo kama haya hivi, mmoja unamkamata hivi, tandika kisawa sawa mpaka mwingine apate nini? Akifikiria kuzungumza yufikiria mara mbili. Do, sije nikafanywa kama fulani, mimi alikuwa na kierere yule. Kuna mmoja makhurafi pia alifanywa hivyo hivyo. Mmoja anambia vipi sasa tumwanzie, ambia wewe wataka vita na huwezi wewe, achana nao. Achana nao. Kwa hii kalima naitoa wallahi min qalbi. Jazahumullahu khairan. Turudi hapa. Huu ni mfano tu kuwa masalafi si watu wewe utatafuta wanyonge wote utaacha wote utafikiria hao ndio wanyonge, sio? Haki ina unyonge. Ni basi tu ilikuwa ni wakati watu hawana na nini. Basi walipopata wakati ikhwa wakamalizana nao. Na haina haja ni kila mtu wako ikhwa wewe, hebu mfuate huyu wewe. Malizana naye huyu. Ukimaliza utatuambia jamaa kwisha huku. Jazakallahu khairan. Akizuka mwingine hivi, kullama kharaja qarnun quti'a, kullama kharaja qarnun quti'a. Na hawataisha, msifikiri wataisha, atatoka mwingine. Na hawa jamaa vile wanavyojihami nafsi zao si dawa. Utaona akitandikwa dakika 2-3 tu hivi, yeye atatoa silsila. Silsila, silsila, huwa ni ile sije mabosi wakajua bwana kama mimi natandikwa alafu itakuwaje, nitajitetea vipi hapa, mabosi watasikia. Ndio hayo. Dakika 6 ama 5 aweza kutoa leo namba 2, namba 3, ukisikia kuna chochote cha maana. Alafu wa jamaa wakitandikwa hawa hawana mwingine wao. Naona tuteremkiwa mimi, Abul Fadhli na Abu Hashim tu, ni tuwafanyaje jamaa? Yaweza kuwa ni mtu mwingine aliyemzungumza, lakini yeye hawa hawa tu. Wasaiha ala gadri dag, kila ile ngumi ikiingia vizuri utasikia kelele zinavyotoka.
Wallahu almusta'an. Nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala hadha almanhaj hatta nalqahu wa huwa radin anna.